Kuhusiana na vile kaunti zimejizatiti katika kusaidia kupunguza makali ya korona.
Baraza la Magavana hii leo limefanya kikao katika mkahawa wa Kempinski jijini Nairobi kuzungumzia hali ya ugatuzi ilivyo nchini. Baadhi ya mambo yalizungumziwa ni hali ya utendaji kazi katika kaunti na changamoto zilizokumba kaunti katika utendaji kazi huo. Mafanikio ya ugatuzi yalikuwa miongoni mwa masuala yaliyozungumziwa pamoja na njia za kuendeleza utendaji kazi wa kaunti. Masuala ya afya, elimu, utalii, michezo na kilimo yalikuwa miongoni mwa sekta zilizotajwa katika hotuba yake mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora, akisisitiza kuwa japo janga la korona limeathiri sekta za kiuchumi nchini, kaunti zimejitahidi. Kaunti 30 sasa zimekuwa ngangari na kujitayarisha vilivyo kwa kuwa na maabara yaliyothibitishwa kwa upimaji wa haraka wa korona, na tayari wafanyakazi 524 wameajiriwa kusaidia katika kudhibiti msambao wa janga hili. Serikali za kaunti zimesambaza ruzuku kwa wakulima pamoja na tani milioni 56,000 za mbolea zilizochanganywa, zikiongezeka kutoka tani milioni 10,597.5 za mbolea zilizosambazwa mwaka 2019-2020. Serikali za kaunti pia zimewekeza katika mashine za kilimo, huku trekta zaidi ya 350 zikifanya kazi katika vituo 29 vya kilimo. Ajenda ya makao yenye bei nafuu pia inaendelea kutekelezwa na kaunti, na kufikia sasa serikali 8 za kaunti zimetenga ekari 85.03 na kuandaa maeneo 16 ya kutekeleza mradi wa nyumba. Haya yanajiri siku chache baada ya serikali kupitia waziri wa fedha Ukur Yatani kusambaza shilingi bilioni 43.5 kwa kaunti kulipa madeni ya hadi Aprili, akisema fedha zaidi zitatumwa. Kaunti zimekuwa zikilalama kukosa pesa za kuendesha shughuli za kaunti na kutisha kusitisha shughuli endapo hazina ya kitaifa haitazipa kaunti fedha za kulipa malimbikizi ya madeni. Caroline Kimwele, KUTV.
Kafyu ya saa 1 jioni katika kaunti 13 za Nyanza.